Waarabu fitina ya nje ya uwanja wanaiweza kuliko sisi, kwa sababu ndio eneo lao ambalo wana ubora nao kuliko uwanjani kabisa. Yaani zitapigwa njano na nyekundu za kutosha, penalty clear, yani mtasababishwa mambo mengi, yani hawaendi kulala kufikiria mbinu za uwanjani.
Tuje kwenye swala ambalo kidogo ndo kama limechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya goli dakika kwenda sana, Simba anapata goli na vurugu zinatokea. Walianza vurugu kwa mwamuzi, lakini pia zikapelekea mpaka viti vya uwanja kung'olewa. Mashabiki wa Simba wanasema wamefanya vitendo visivyo vya kiungwana. Watu wamekemea sana, wachambuzi, wadau wa soka, lakini pia watu wa serikalini. Wewe kwako Justin Kessy, vitendo kama hivi vinaliweka wapi soka la Tanzania?
Kwanza pole kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Pole sana shirikisho zima, kuanzia rais mwenye dhamana ya soka cha Tanzania kabumbu mpira wa miguu, kaka yetu Wallace Karia, mmoja kati ya watu ambao ukiwatazama kwa haraka unaweza ukakurupuka, lakini tija yake katika soka letu ni historia ya kubwa ya kipekee haijatokea nchini kwa aliyoyafanya. Sio yeye, ni watendaji wake. Tunamsifia ni yeye kwa sababu yeye ndo anayesimamia watendaji wake. Alichora vipi na watu wake, mipango yake mpaka sasa mimi naona kama ilianzia huko nyuma kwa kinatenga na nini, tija yake tunaiona leo. Pole kwa kaka yangu Clifford Mario Ndimbo, afisa habari huyu wa TFF kwa maana ya Tanzania Football Federation. Pole kwa rafiki yangu Wilfred Kidao, si ndio? Katibu mkuu wa TFF, kwa yaliyotokea. Naamini mtatumia busara kuliweka sawa hili. Kwanza tulinde image ya Tanzania katika soka ulimwenguni. Tukumbuke leo tunazungumza ni Disemba 16. Jana ilikuwa Disemba 15. Mnakumbuka AFL ilizinduliwa Disemba ngapi pale Benjamin Stadium guys? So Disemba 11. Nini? Oktoba. Yanga amemfunga Simba 2023 Novemba 5. Bado AFL hajazinduliwa. Nyie vipi? Ni Disemba 11 bwana. Mnasahau vipi? Ni Disemba 10 na. Si ndio Matole? Ilikuwa Disemba 10 na. Alikuja Infantino, Arsene Wenger na bodi nzima kubwa ya FIFA. Ulimwengu ulitambua mpaka Messi, Infantino yuko Tanzania. Kama alifuatilia kurasa za FIFA. Kama Messi alifuatilia kurasa za FIFA. Ile tunu, ile zawadi haikuja hapa bahati mbaya. Ni investments ambazo zilifanywa kwa akili za watu kuzichora hizi club, soka la Tanzania kiujumla, kuwafikisha pale Watanzania walipofika mpaka tukapewa nafasi kuaminika na FIFA, CAF na CECAFA, tusisahau, yani ukanda wetu wa Afrika Mashariki, kina Musonye, si ndio? Kuweza kutupa nafasi na dhamana ya kuona amani, form, ushawishi tulionao nje, wadau wa soka na mashabiki na wanachama, na jinsi ambavyo serikali inasapoti moja kwa moja soka nchi hii, hususan michezo kiujumla, ndio iliyotupa nafasi ile. Lakini sifa mbaya za viwanjani ni sumu kubwa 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 sana. Misri ndipo penye makao makuu ya CAF, yani shirikisho la mpira wa miguu wapi? Barani Afrika. Walipatwa na shida ya kuingiza mashabiki uwanjani, na dhahma yake inakukuta unapokuwa uwanjani unakosa matokeo, kwa sababu huna mchezaji namba 12, unaenda kujinyima nafasi ya kipekee. Wale viongozi wa Sfax walianza kuwakimbiza marefari, wasimamizi wa CAF kwenye kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho barani Afrika wapo, security wapo, Askari wapo, waacheni wafanye kazi yao. Walimlinda refa. Wale mashabiki walianza kutupa vitu fulani kama makaratasi vyeupe vyeupe hivi, waache wao. Kamera zipo, Afrika ilikuwa inaona na dunia kiujumla. Mmetoka wapi nyinyi mashabiki wa Kitanzania kwenda kudili nao wao? Wale hawajawapiga mashabiki wa Kitanzania, walikuwa wanarusha vitu wapi? Uwanjani kwa refa na vinginevyo. Acheni wao wapambane na CAF. Sisi tumeununua ugomvi wa nini? Unaenda kung'oa viti vyetu vya nini? Na this wasn't the first time. Ndio maana alikuwa swali gumu, viti kang'oa nani? Kawaida yao.
Ipo wazi.
Kuna mtu hapa ataka anipingie? It wasn't the first time yesterday. That's several times. Why viti? Yani viti vinahusiana na nini?
Kuna nini kwenye viti?
Umeshinda, umepata alama tatu muhimu. Wameumizwa, chukulia picture. Zile dakika ndo zingeongezwa afu Simba wakati wala pili. Hey. Pale mmeshinda nyinyi.
Bado mnaamua vipi?
Vya nini? Kwa sababu wale walikuwa chini pale. Nyinyi ndo vimeonekana vinarushwa pale.
Vinatoka juu.
Tunaenda kuwataja Yanga. Yanga wa nini?
Watu wanasema mashabiki wao
Mngewazuia nyinyi watu wa Yanga. Yaani itakiwa Simba sisi tuwe security. Sisi ndio tulikuwa wawakilishi pale uwanjani. Sisi ndio tulikuwa tuwe walinzi. Tunalinda image ya Simba, tunailinda TFF, BMT, Wizara ya Michezo na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiujumla wake. Tutaufanya Benjamin pale ulipo unaendelea na matengenezo. Ulitakiwa uzuiliwe tusiutumie, kwa sababu tunaelekea kwenye AFCON 2027. Matengenezo yanaendelea taratibu kwa awamu.
pia tuna chana.
I know. Sasa sisi ndo tunakuwa vinara wa kurejesha nyuma. CAF wanaona kwenye mambo haya, hii nchi amani uwanjani haipo. Direct.
Sio salama.
Let me tell you something. CR Belouizdad wamewahi kuutumia uwanja wa Benjamin dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wakala chuma hizi. CR Belouizdad ile iliyochezaga na Yanga mwaka jana ilishindaga kule kwao chuma tatu, Yanga akashinda Benjamin chuma hizi 4, goli la Gwede la 4. Waliwahi kuutumia Benjamin kama home ground, wakala chuma hizi 5 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na siku ile dhidi ya Yanga wamekula chuma hizi 4. Walipigana wenyewe, kocha na mchezaji ambaye alishachezaga Ulaya. Uliona Yanga aliandikiwa barua ya fujo? Hapana. Ubaya zaidi, sisi wachambuzi na wadau wa soka ndio namba moja kwa kuposti ule uchafu ambao umetokea jana. Kumbe tunajichongea wenyewe. Rekodi zinaendelea, mabomba ya sindano, viti kuvunja, fujo, kupigana mashabiki kwa mashabiki. Ile inatengeneza sumu mbaya kwa taifa hili. Hili taifa sio lenu, hili taifa la vizazi vijavyo. Mmechoka, tulieni majumbani, lipieni vingamuzi vyenu kwa mtu mwenye dhamana ya kuonesha hizo mipira, msije uwanjani.
Taki
Alama tatu tumezoa kivuvutu.
kivugutu.
Alama tatu tumezoa kivuvutu kwa ukarimu wa refa. Dakika ziliongezwa 7. Ile ni game ya kimataifa. Kuzidisha sekunde 60 zikaenda 8. Alafu tena sekunde 50 na manake almost 2 minutes. Wale lazima waumie, they are human. Nimekupa mfano Sanga na wenzio kina Matole hapa. Chukulia lile goli wangefunga wale, tena lingekuwa mfano la penalty, yani kama pale Kibu asukumwe mbwiu, Kibu wawe wao. Ile si Kibu kafunga. Chukulia kama vile Kibu kapigiwa cross, anataka kupiga kichwa asukumwe mbwa, penalty. Wamepewa wale. Tungesemaje? Refa kaongeza muda na kawapa na nini? Na penalty. Tungengoa nini?
Sio taa, tungepanda sasa juu ya bati kule.
Mpaka magoli.
Of course, picture ya wazi, yani very simple question. Mnatupa nafasi ya badala tujadili mfumo wa Fadlu hapa, kiwango cha Kibu Dennis kurejea, matumaini ya Simba kiujumla, Ngoma kuituliza timu, makosa aliyofanya Che Malone Fondoh, kutokuwa na mazungumzo yeye na mwenzie Hamza, kutokuwa na mazungumzo ya kusema bwana nenda mimi narudi, rudi wewe mimi nabaki, kucheza kwa ububu, Kamara kuto kuzungumza na mabeki wake, very good goalkeeper, lakini hazungumzi na mabeki wake wakati imekufa. Tunazungumza viti kweli? Mimi nikae hapa nijadili viti, mimi hivi naweza nikachambua viti, mimi fundi seremala, mimi nichambue viti hapa kweli jamani? Au usalama mimi polisi, mimi ndio nijadili mpira tunaelekea wapi kibiashara, tija ya mafanikio timu zetu za taifa. Ukianzia ngazi za chini huku under 17, under 21, sijui wanawake, tunaanza kufanya vizuri, klabu zetu zinafanya vizuri. Maana yake miaka 4 5 mbele tunatarajia kuwa na national team nzuri. Ndio vitu vya kujadili hapa vyenye msingi, sitaki kujadiliana viti. Kilichofanyika ni upuuzi kwa wachache wanaoenda kukosti taifa, sio Simba. Kafu wanaona, dunia inaona, na hizo klabu mnazipa zaidi excuse za kutafuta matokeo ya ajabu. Walitakiwa wadili na refa, sasa na mmewapiga viti. Simba inasafiri, itaenda kule, itachezwa dakika 400.
Alipozaliwa vurugu
Hey. Zitachezwa dakika 400. Yaani haitaisha mechi mpaka wao wapate alama 3. Kidole hiki hapa, ndugu zangu wapendwa, wapenzi wa soka nchini, Waarabu fitina ya nje ya uwanja wanaiweza kuliko sisi, kwa sababu ndio eneo lao ambalo wana ubora nao kuliko uwanjani kabisa. Yaani zitapigwa njano na nyekundu za kutosha, penalty clear, yani mtasababishwa mambo mengi. Yani hawaendi kulala kufikiria mbinu za uwanjani. Yani saizi watakiwa wakae wafanye homework, wanambiti vipi Fadlu, wamewarahisishia kazi, wanabiti vipi uongozi wa ubaya ubwela.